Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV, salamu yenye mamlaka na bashasha. Hayawi hayawi Mtanzania, sasa yamekuwa yale ambayo tulikuwa tukiyatarajia, ndio haya yamekuwa. Mtazamaji, katika historia itabaki hivyo ya kwamba hiki ndio kichwa cha kwanza kabisa cha umeme cha mkandarasi kwa ajili ya majaribio ya reli ya kisasa SGR ya Watanzania inayotumia umeme. Mtazamaji, tulisikia ahadi ya kwamba kitatangulia hiki kabla ya vile vya Watanzania. Mtazamaji, tayari kimewasili hapa bandari ya Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kutembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania, wakati huu ambapo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea vizuri kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, mambo yakiwa ndio yanamaliziwa maliziwa, na hatua kama hizi ndio inazidi kutilia mkazo katika hatua hiyo. Na unafahamu kipande cha tatu, mambo ni mazuri vile vile, tayari mama amekwisha mwaga mabilioni kwa ajili ya hatua za awali kabisa za utekelezaji wa mradi. Mtazamaji, pata nafasi ya kutazama katika engo tofauti tofauti, pande tofauti tofauti kuhusiana na kichwa hiki, alafu baadaye tutarudi tena kwa ajili ya mazungumzo kidogo hivi kufahamu kuhusiana na kichwa hiki. Mtazamaji, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana.
Ulinzi maaskari, wananchi kule, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Na mtazamaji, mara baada ya kushuhudia picha hizo, na nimekwambia hapo awali ya kwamba hii itabaki kwenye historia ya kwamba ndio kichwa cha kwanza kabisa cha treni cha umeme kuwahi kuingia hapa nchini. Kumbuka ni kichwa cha mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kampuni ya Yapi Markez inayotekeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR unaosimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awamu hii ikiwa ni ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi mtazamaji inaendelea na mambo kama haya ndiyo ushuhuda wenyewe. Sasa mtazamaji, mara baada ya kupata mawili matatu kuhusiana na hapa hiki ambacho kinatokea hapa bandari ya Dar es Salaam, twende tukamsikilize kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa mara baada ya kusubiri kwa siku kadhaa. Anakwenda kuzungumza kuhusiana na kichwa hiki cha kwanza kabisa cha umeme kuwahi kufika hapa nchini, kichwa cha treni cha umeme cha kwanza kabisa. Historia iko hivyo mtazamaji. Anakwenda kukizungumzia uwezo wake na vitu kama hivyo, lakini pia anagusia kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejizatiti kuhakikisha ya kwamba kazi inaendelea.
The SGR projects are the high technology projects in Africa.
Ujenzi wa reli ya kisasa ni mradi wa teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu. Tunaweza kusema hii ni ya kwanza ya aina yake Afrika. Tunatarajia mwendo kasi wa juu kwa kilomita 160 kwa saa, na tutatumia mifumo ya kisasa zaidi ya ishara na mawasiliano.
Speed of High level of the signaling system. Now we are reaching the testing and commissioning period of the lot 1.
Sasa tunafikia hatua ya majaribio katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo zoezi hili linahitaji vichwa maalum vya treni ya kisasa ili kuweza kufikia viwango vinavyohitajika katika majaribio. Na kichwa hiki ambacho tayari kimewasili kina uwezo huo. Tutakitumia katika majaribio ya mwendokasi na mifumo ya ishara.
We will use it with the speed and we will use it for the signaling systems requirements. This is the electrified locomotive.
Hiki ni kichwa cha treni cha umeme cha kwanza hapa nchini na kitatumia mifumo ya umeme ambayo tayari tumekwisha iandaa katika ujenzi wa vipande vyote.
This is not only the construction, this is an
Tunaweza kusema huu si tu ujenzi. Huu ni sawa na kitabu cha mafunzo Afrika unapozungumzia reli ya kisasa. Hii ni hazina kubwa na muhimu sana kwa Tanzania. Mara zote tunasema kuwa tunatekeleza mradi wa mfano kwa ushirikiano wa karibu na TRC.
With the presidency of the Mama Samia.
Chini ya usimamizi wa Rais Samia, ujenzi unaendelea vizuri na haraka, na kama kila mmoja anavyoeleza, kazi inaendelea.
Says that the works are going to continue like the Kazi Iendelee.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena, na bado tuko bandari ya Dar es Salaam.
Mara baada ya kupokea mzigo wanasema ni chenyewe kimefika, mtazamaji, na kama unavyoshuhudia, kama tulivyokuambia ni kwamba kichwa cha treni cha umeme, na kama unavyoona hii ni sehemu ambayo inakaa juu pale. Kama umesikia mara kadhaa wataalam na mainjinia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mfumo wa catenary, pantograph na vitu kama hivyo ambavyo tumekuwa tukivisikia mara kwa mara vikizungumzwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Tunapozungumzia mfumo wa umeme ndio eneo hili hapo unaona. Eneo hili ndio linakwenda kugusa zile nyaya ambazo zinapatikana juu ya reli ya kisasa SGR. Tunakuahidi mtazamaji TRC Reli TV, mara baada ya kichwa hiki kusimama juu ya reli ya kisasa SGR, tutakwenda kufahamisha namna ambavyo sehemu tofauti tofauti za kichwa hiki zinafanya kazi na hasa mfumo huu wa umeme ambao ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatumika hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni chenyewe kimefika mtazamaji, kazi iendelee.